Kikubwa ni kuombea dua, kuona namna ambavyo wanakwenda kupambana. Twiga mimi naamini kwamba amepata maandalizi ya muda mrefu zaidi ya wiki 3 chini ya Master Bakari Shime, vijana wako Morocco. Leo nafikiri tunapiga na Banyana Banyana, si ndio? Kikubwa tusimame kwenye dua na sala, kuna namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri na tunasonga mbele kwenye mashindano ya Afrika. Juzi wakati naongea na waandishi wa habari waliona natania. Niliwaambia walete mawazo kumfikiria Edibily Jonas Lunyamila. Niliwaambia walete mawazo ya kumfikiria Celestine Sikinde Mbunga. Ndugu yangu Kizinga, njoo. Salamu alaykum.
Wa salam.
Kaifa Kaifa anta?
Hongera sana bwana. Hongera, ashukurullah kathira.
Nilikuwa naongea na waandishi wa habari hapa muda si mrefu, nikamwambia mwambieni mdogo wangu Kizinga aendelee kushona viatu.
Ndio nilikuwa napenyezewa taarifa hapa kwamba sina akili.
Nimesema hivi kwa sababu naamini kwamba kwanza anakamilisha amri ya mzee wetu alipoambiwa utakula kwa nini?
Sawa. Ni kweli.
Kwa jasho.
Kwa jasho. Naam.
Haya mambo mengine achane nayo.
Yapi?
Haya Yanga wanaonekana mainfluencer wa Yanga wana mvuto kwa sababu kwenye mambo muhimu yote ya Yanga wanaitwa watu wa Simba. Tumeona Yanga wamechukua kombe pale paredi, kabeba nani?
Mchome mapovu.
Mtu wa nani?
Washabiki wa Simba.
Juzi katika jambo gumu zuri na kubwa, Afrika imekaa imesimama, kaitwa mshabiki wa nani?
Naam. Wa Simba.
Endelea kashone viatu.
Sasa sawa.
Interview ya kwangu hakuna, interview ya kwangu nenda.
Huwezi kufanya. Huwezi kufanya.
Nenda interview ya kwangu. Na isifujo.
Huwezi kufanya kabla sijazungumza.
Isifujo.
Ngoja.
Utazungumza. Jamani, interview ya nani?
Nasikiza kwanza ya kwako. Kwa hiyo umeniuliza nikujibu au sasa hapo hapo kwanza.
Basi niachie. Mimi nilikuwa nakupa taarifa sio swali. Angalieni sasa mashabiki wa Yanga walivyo.
Sawa. Sawa.
Mimi nilikuwa nampa taarifa sio nini?
Ngoja.
Wewe unataka kujibu nini?
Sasa hiyo sio taarifa. Nataka niseme kitu kimoja.
Uliitwa?
Nipe nafasi. Umeniita wewe.
Uliitwa?
Nataka niwaambie kitu kimoja. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Sawa. Young Africans kwenye swala la kumtania Simba, hatuwezi kumtania Azam. Lazima tukutanie wewe mtani wetu. Niwapongeze viongozi wa Young Africans kwa kumuita bwana Wata Player, Mawata Player akiwa amevaa jezi ya Simba iliyokamilika. Ningechukia sana kuona yule bwana amevaa jezi haina Betway. Ningechukia sana kuona kavaa jezi ya Simba haina Jayrutty wala Diadora. Ningeumia sana kuona hakuna hata Mo. Lakini kuitania Simba mtani wetu wa jadi kwa kupitia yule kijana, mimi nimependa viongozi wa Young Africans wanaonyesha ni wazi wana upendo wa mashabiki wote. Sisi mashabiki wa Young Africans, my friends wa Yanga, hatuna malalamiko, ila malalamiko wanatoa watu wa Simba. Wanasema kwa nini mmekubali Mzee Saidi aende akamuone Pacome? Nani umesikia Young Africans analalamika?
Umemaliza? Kwanza nikupongeze.
Bado.
Hapa ndio watu wanaenda kuona kati ya tofauti ya mtu na binadamu. Yaani hapa wasikilizaji ndio wanaenda kuona tofauti ya mtu na binadamu.
Ukiwa na maana gani?
Sifa ya mtu anakurupuka kusema, sifa ya binadamu anakaa muda kutafakari katika ile jambo. Betway ni biashara.
Sawa.
Tulia kwanza.
Unaona vizuri.
Betway ni nini? Ni biashara.
Biashara.
Maana yake kama uko live watu 30,000 wanaangalia, maana yake biashara ya Betway inakwenda unaibrandi.
Hawaijui Betway.
Tulia basi kwanza, tulia, tulia Kizinga.
Sawa.
Kizinga, Kizinga tulia.
Au Watanzania hawaijui Betway.
Kizinga tulia.
Natulia.
Ngoja Kizinga tulia.
Natulia.
Yawezekana Watanzania wanaijua, lakini somo la biashara linatuambiaje namna ambavyo kumbrandi mtu? Kwa sababu tulia kwanza, tulia basi kwanza.
Kuna biashara ilitangazwa pale. Ule utambulisho kaka.
Tulia basi shehe.
Mmeumia sana kumwona Sheikh Ibrahim anaitwa Wata Sheikh.
Tulia, tulia, tulia shehe.
Sheikh Ibrahim, na nimemwambia akifunga goli Sheikh Ibrahim nenda kwa Kisugu pale jukwani, shika ndevu.
Tulia shehe. Umemaliza? Kule umetoka tena? Kwanza mimi namshukuru huyu kwa shika ndevu kwa sababu ndo kazi yake kinyozi. Ashike nini bila kushika ndevu? Ngoja, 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 ngoja.
Wata Sheikh, Wata Sheikh, Wata Sheikh Ibrahim, haki ya Mungu wallahi.
Tulia basi.
Naam.
Moja mimi nimewapongeza hapa.
Mpongeze Harris, anawapenda mashabiki wa Simba, anawapenda watu wa Yanga.
Na moja katika kuwapongeza na naendelea kusema kwa sababu injinia alichokifanya kafanya jambo jema.
Sasa
Sasa hivi ndugu yangu Mwamnyeto atazidi kupendeza kwa sababu kinyozi wa kumnyoa yuko karibu.
kinyozi nani?
Tulia basi kwanza. Mbona kuna haraka?
Sheikh, yule sio Osman wa Buza.
Tulia. Kangamua.
Yule sio Osman.
Ngoja. Ngoja. Umeona eh? Umeona eh?
Osman wa Buza.
Kizinga tulia, tulia shehe, Kizinga tulia.
Natulia, natulia. Yule sio Osman wa Buza.
Leo hii ndugu yangu Jobu ataenda kupendeza kwa sababu aagizi tena kinyozi Kinondoni, kwa sababu kinyozi atakuwa naye.
Sheikh mlipiga. Kwa Jobu alikuwa hapendezi. Unamkosea.
Moja ya saluni, moja ya saluni yule mwamba, nisikilize basi.
Unamkosea wape tabasamu. Wape tabasamu alikuwa hapendezi.
Moja ya saluni ya yule mwamba aliyekuwa anafanya kazi, yule toru, yule bouncer.
Mwamba yupi? Sema wata shehe.
Anaitwa hata kwa nini?
Wata shehe yule.
Anaitwa hata katoka ligi gani?
Shehe. Aya.
Ligi gani katoka?
Ametoka kwao wastani wa magoli 25 na tulikuwa tuna Arosto.
Ligi gani ametoka?
Sikiliza.
Ngoja basi. Ligi gani ametoka?
Tulikuwa na Arosto ya ufungaji wa magoli. Anakuja Watashe kuja kupachika magoli. Atafunga goli 30.
Katoka ligi gani?
Katoka?
Ligi gani?
Wewe unataka ligi ya nini? Wewe unataka ligi ya nini?
Na ndio maana kwa nini injinia hawa hawaiti kwenye shughuli, ndio akili hizi injinia hazitaki.
Sisi Sawa.
Ngoja tulia basi. Ngoja basi.
Alikwambia hatutaki nani?
Yule ni rais.
Usitugombanishe naye.
Ngoja basi.
Kama kuna mtu anatupenda sisi
Na ndio mgombea pekee. Ndio mgombea pekee.
Na hawezi kupingwa.
Wao mwenyekiti nani?
Sio mwenyekiti, rais.
Sasa atapingwaje kwa akili zenyewe kama hizi?
Tumelizika naye.
Lazima.
Ngoja, jamani, tuende pamoja.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kabla kuwashukuru, ngoja kwanza. Una kiongozi ambaye tangu ameingia madarakani nyinyi mnapata raha, mnapata kile ambacho mnatakiwa kukipata. Huyo mbaya nani anaweza akajitokeza mbele akagombanie pale?
Sio mbaya, na ndio maana nikasema nampongeza kwa uelewa wake.
Tunalizika naye. Sawa.
Na ndio maana yeye anajua umuhimu wa mashabiki wa Simba kwenye shughuli za muhimu kwa uwezo wake. Yeye mara ya kwanza rais wa klabu anakwenda kumkabidhi maiki mtu wa Simba.
Sawa.
Na tulia basi, tulia.
Sawa.
Na anasema surprise tulikuwa tunaiandaa Kamwe.
Hii hapa.
Akaja nani?
Akaja Wata Majezi.
Hapa na nini?
Ana jezi ya Simba.
Ngoja twende taratibu.
Sawa. Twende taratibu.
Jezi ya Simba hiyo unaizungumzia package.
Ina Betway.
Ina Tulia basi.
Wewe unataka ilete Wewe unataka ilete jezi ambayo ina Betway.
Ngoja basi. Ngoja. Hapa ina nini?
Ina mdhamini.
Nani?
Betway.
Hapa
ina Mo.
Mo nini? Maliza.
Mo Energy.
Maliza.
Na Hapa kuna Jayrutty.
Sema Mokora.
Jayrutty kwa wewe kwanza.
Tunawapongeza sana.
Wewe unataka tumtanie Simba ambaye hayuko full package.
Tunawapongeza.
Mimi nimwambie Harris, tunahitaji kuchukua kikombe cha sita Kisugu akupande pale juu.